Habari, jina langu naitwa Gwiji la Vipaji, Mtaji Kipaji. Ndugu mtazamaji unayetazama video hii, siku hii ya leo nimekuandalia video ya mafunzo ya dread, ambapo nitakwenda kufundisha ni jinsi gani ya kuunga dread ambazo ni nyembamba mno ili ziwe katika saizi nene na zenye mpangilio maalum. Zoezi hili litafanyika katika hatua kuu nne, ambapo hatua ya kwanza unapanga mistari au shedi kama wengi walivyozoea kusema. Unapokata shedi hakikisha mstari unanyooka vizuri. Baada ya hapo unagawanya katika muundo wa mabutu. Hatua ya pili una kochi kama unavyoona ninavyofanya mimi. Zoezi la kukochi unalifanya mwanzo mwisho. Baada ya hapo inafuata hatua ya pili. Hatua ya pili ni kuosha. Ni vizuri uoshe nywele kama ni chafu, lakini zikiwa safi haina haja. Unaendelea hatua inayofuata. Hatua ya tatu ni kusokota au kuroli kama hivi ninavyofanya mimi, kisha nabana moja kwa moja, lakini pia unaweza ukasokota zote kwanza, ndipo baadaye unabana style. Lakini mimi nimeamua kubana moja kwa moja ili nikimaliza niwe nimemaliza. Kama unavyoona ndugu mtazamaji, nimemaliza.
Ili kuweza kujifunza hatua kwa hatua, ungana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii.
Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Asante.
Naam, ndugu mtazamaji wa Gwiji TV, jina langu naitwa Gwiji la Vipaji, Mtaji Kipaji, na siku hii ya leo ni siku nyingine tena ndugu mtazamaji, nimekuletea video mpya ya mafunzo ambapo siku hii ya leo tutakwenda kujifunza ni jinsi gani ya kubadilisha dread nyembamba nyembamba na kuzifanya ziwe nene au ziwe katika saizi nene. Ndugu mtazamaji, kama unavyoona katika hii video, huyu ni mtu ambaye dread zake ni ndogo ndogo mno na ni nyingi mno. Sasa tunaamua kuzibadilisha na kuziunga ili tuzipate saizi ambazo tunazitaka. Saizi ambazo tunaenda kuzitengeneza siku ya leo ni saizi nene. Kwa hiyo zoezi litalofanyika, hatua ya kwanza ndugu mtazamaji, kama ulivyoona kwenye trailer nilishakwambia, hatua ya kwanza ni kuchota mistari au kuchota shedi au kuchora shedi ndugu mtazamaji. Kama unavyoona hapa nywele zimeshafungana sana, kwa hiyo zingine nazikata natoa na mkasi kama hivi. Lakini vifaa vitakavyotumika ni kitana pamoja na mkasi ndugu mtazamaji, lakini pia pamoja na sindano ya kufumia vitambaa au kuroshia, wengine wanapenda kuiita silver. Ndugu mtazamaji, uko nami Gwiji la Vipaji. Kwa hiyo ungana nami twende taratibu uweze kujifunza taratibu. Kama unavyoona ndugu mtazamaji, zilizoshikana na ziachanisha kwa sababu manake mstari wangu ninaochota umepita katikati ya shina la dread. Kwa hiyo lazima lile shina niligawanye ndugu mtazamaji. Kama unavyoona inakuwa ni ngumu kidogo, hii kazi si rahisi, lakini inawezekana ukiwa mvumilivu ndugu mtazamaji, na muda pia inachukua kama unavyoona ndugu mtazamaji. Kwa hiyo hapa zoezi la kwanza au hatua ya kwanza kama nilivyosema ni kugawa mstari. Kama unavyoona ndugu mtazamaji, mpaka hapa nimesha uchota, nimeshachora mstari wangu tayari umenyooka huu hapa kama unavyoona ndugu mtazamaji, mstari umenyooka vizuri kabisa. Ya mstari wa kwanza nilishachota na huu ni mwingine, huu ni mstari wa pili ndugu mtazamaji kama unavyoona. Mstari unahakikisha umenyooka, na kama unaona hakuna sehemu haujanyooka unanyoosha tena. Hatua inayofuata pia unaanza kugawa vibutu sasa, kama unavyoona nagawa vibutu hivi ili niweze kuziunganisha. Sasa hapa katika hiki kibutu cha kwanza kuna nywele kama zisizopungua 3 au 4 ndizo naziweka katika shina moja ili tupate shina nene ndugu mtazamaji. Kwa hiyo kama nilivyosema, kifaa kitakachotumika baada ya hapa sasa, kitana kimeshatumika, sasa tunatumia sindano ya kuoshia au sindano ya kufumia vitambaa ndugu mtazamaji. Nazinyoosha nywele zangu vizuri ndugu mtazamaji kama unavyoniona, afu naanza kukochi. Kukochi tunakokochi huku ni vile vile tu ambavyo unakuwa unaunganisha dread. Kwa mtu yule ambaye anakuwa anaunga dread au anaanza dread kama kwenye mafunzo mengine ambavyo nimeshafundisha. Ndugu mtazamaji, kwa mfano kama umepitwa na ili darasa, basi angalia video search mafunzo ya dread episode ya 12 utapata kuona pia nimefundisha jinsi gani ya kuanza, au mafunzo ya dread episode ya kwanza kabisa nimeelekeza jinsi gani ya kukochi. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, zoezi linakuwa endelevu, tunaendelea kukochi na kochi mpaka hapo umeona imesha Kamilika. Kama unavyoona ndugu mtazamaji, imeshakamilika. Shina la kwanza, mstari wa pili tayari, nachukua nachota tena lingine hapa kama unavyoona ndugu mtazamaji. Sasa hapa ninapochota tayari kuna nywele zimefungana, lazima niziachanishe kama hivi ninavyoziachanisha ndugu mtazamaji, hivi naziachanisha. Nikishamaliza kuziachanisha ndugu mtazamaji, nazikusanya katika shina moja, lakini bado hapajanyooka vizuri, mstari haujanyooka. Kwa hiyo itabidi tena ninyooshe ili nipate mstari au chumba ambacho kitakuwa kimenyooka vizuri au kibutu ambacho kitakuwa kiko vizuri ndugu mtazamaji. Na naendelea kuhakikisha mstari wangu umenyooka. Lengo ni kuzigawa hizi ili nitakapofanya kazi yangu kuepuka tena baadaye unakuwa umetengeneza afu kumbe bado nywele hazijanyooka vizuri, inakuwa ni kazi bure. Yote hii ni katika kufanya kazi iliyo bora. Ndugu mtazamaji, ambaye wewe unataka kuwa msusi au ni msusi lakini kuna baadhi ya vitu hujaelewa, ni vizuri ukifanya kazi iliyo bora, kwa sababu kazi bora ndiyo ambayo itakufanya wewe pia hata wateja upate ndugu mtazamaji, vinginevyo utakuwa unakimbiwa na wateja ndugu mtazamaji. Kwa hiyo zoezi linaendelea tena ni la kukochi. Umeona kukochi, unaona hii hapa nimepeleka haraka haraka ni kwa sababu zoezi hili bado ni refu, nitaendelea kuonyesha ndugu mtazamaji. Lazima uwe makini na hii sindano kwa sababu wakati mwingine inaumiza. Ndugu mtazamaji, tunaendelea. Lakini kitu cha msingi ndugu mtazamaji, kama bado hujasubscribe channel hii na kuomba wakati ni sasa, unaweza ukasubscribe kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe upande wa kulia chini ya video hii. Unapo subscribe utaona kikengele cheusi kitatokea na kuomba kibonyeze pia. Hicho kikengele unapobonyeza ni kwamba kinakusaidia wewe kupata taarifa juu ya kila video zote nitakazokuwa nazirusha ndugu mtazamaji. Umeona kama hapa hizi dread ziko kama 1, 2, 3, 4, kama 5 hivi, nimeziunganisha kwa pamoja. Zilikuwa ni nyembamba mno, kwa hiyo nimeziunganisha kwa pamoja ili nipate shina moja ndugu mtazamaji. Na njia nzuri ya kuunga dread ni hii ya kutumia sindano ya kukrochi, kwa sababu njia hii inasaidia dread zako zisionekane kama kweli uliunga, tofauti na wale ambao wengine wamekuwa wakitumia sindano ya kushonea nguo ya mkono au kushonea maweaving. Ile imekuwa haionyeshi ufanisi mzuri wa dread, yani nywele inakuwa haipendezi kwa sababu au inakosa mvuto au muonekano kwa sababu zile nyuzi zinakuwa zinaonekana, lakini si kuonekana tu, pindi zitakapofika zitachoka, nywele zitaanza kuchambuka tena au kufumuka tena na kuonyesha kabisa kwamba hizi nywele uliunga. Tofauti na njia hii ndugu mtazamaji. Na hapa tunaelekea ukingoni mwa hatua ya kwanza, ambapo tumechota kama nilivyokuambia, tumechota mistari lakini na kukochi ndugu mtazamaji. Kwa hatua itakayofuata, hatua ya pili ndugu mtazamaji, utapata kuona ni hatua gani au tunafanyaje. Ndugu mtazamaji, endelea kutazama video hii ili uweze kujifunza taratibu ndugu mtazamaji. Baada ya kufanya hatua hii, kama unavyoziona hizi nywele nilikwambia ziko kama nyingi katika shina moja, kuna hii. Sasa hapa nafanya hivi nazichambua kwa sababu zimekuwa ni ngumu pale ninapokuwa naamua kuzitumbukiza au kuzikochi, zimekuwa inakuwa ngumu, kwa hiyo naamua kuzichambua kidogo ili ziweze kukochika vizuri ndugu mtazamaji. Kama nilivyosema ndugu mtazamaji, kama bado hujasubscribe, wakati ni sasa, unaweza ukasubscribe kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe upande wa kulia chini ya video hii. Lakini pia unaweza ukalike, ukashare na kucomment. Dondosha comment zako uniambie unaonaje mafunzo. Ndugu mtazamaji, kama hapo tumeshamaliza zoezi letu la kuchota mistari, kupanga mistari au kuzipanga dread zetu, lakini kuzipanga dread zetu au vibutu vyetu, lakini pia na zoezi la kukochi limeshakamilika ndugu mtazamaji. Sasa hatua inayofuata ni hatua gani? Endelea kutazama ndugu mtazamaji ili uweze ukaone ni hatua gani inayofuata baada ya hapa. Kama unavyoona dread zetu zimeshakamilika kabisa ndugu mtazamaji. Mashina kweli yamekuwa manene kama vile ambavyo sisi tulitaka kuwa. Na wewe nadhani umeona kabisa kuna utofauti kati ya pale mwanzo na sasa hivi ndugu mtazamaji. Basi ungana nami twende hatua ya pili. Naam, ndugu mtazamaji, sasa ni hatua ya pili. Hatua ya pili ni kuosha. Ni kuosha lakini pia na kuroll. Ndugu mtazamaji, hatua ya pili ni kuosha. Maana yake ni nini? Kwamba unaziosha baada ya kuwa umeziunganisha, umemaliza kuziunganisha, unaangalia, je, wakati kabla hujaziunganisha nywele zilikuwa safi au chafu? Kwa hiyo kama zilikuwa safi, basi hatua hii ya pili haitohusika, utaacha kama ilivyo, utafuata hatua inayofuata. Lakini kama ni chafu, ni vizuri kuziosha ndugu mtazamaji, kwa sababu nywele unapokuwa safi inakusaidia pia wewe hata kazi yako ionekane bora zaidi. Ndipo tunaosha ndugu mtazamaji. Kwa hiyo Hapa ni zoezi linaloendelea, ni zoezi la uoshaji kama unavyoona ndugu mtazamaji. Nitaziosha hizi nywele mpaka nihakikishe zimekuwa safi kabisa, ndipo tutafata hatua nyingine inayofuata baada ya hii. Kwa hiyo katika uoshaji pia wa dread, ndugu mtazamaji, kuna uoshaji tofauti kama unavyoniona mimi ninavyoosha hivi, ndugu mtazamaji. Umeona ni kwamba umeona ndugu mtazamaji. Kwa hiyo hapa naendelea kuosha kwa mfumo wa kusokota. Wengi wamekuwa wakiosha dread kwa kufikicha fikicha kwa vidole, ambapo inafika kipindi kama hivi, unaona nasokota nasokota nasokota, naosha kwa kusokota. Hapa ni baada ya kuweka shampoo yangu ndipo naosha kwa mfumo wa kusokota, ndugu mtazamaji. Ni kwa sababu hii njia ni nzuri sana, kwa sababu pia unafanya nywele pia zinajigawa. Kama unavyoona mwanzo zilikuwa zimeonekana kama chini zimejaa au zimeotea, lakini kadri inapozidi kuzisokota unaona njia zinaanza kuonekana, ndugu mtazamaji. Umeona zinajigawa, zinajigawa ndugu mtazamaji, ni tofauti na pale mwanzo. Kwa hiyo kadri nywele unapozidi kuosha kwa mfumo huu, ndugu mtazamaji, zinaendelea kujishika, tofauti na vile watu ambapo wengine wamekuwa wakiosha, au kuna mwingine unakuta anaosha kwa kufikicha fikicha kwa vidole, ndugu mtazamaji. Anaosha kana kwamba anaosha nywele zilizokuwa natural tu kawaida. Hapana, kwa sababu dread ukifanya vile, ukiosha vile kwa kufikicha fikicha na vidole, unasababisha pia hata zile dread zichambuke sana chini. Lakini pia kwa wakati mwingine kuna kucha zinaweza zikasababisha pia zikakatakata dread. Ndio maana kuna mwingine akitoka kuosha dread zake zinachambuka sana chini kiasi kwamba hata njia zinapotea. Umeona? Kiasi kwamba pia zingine kama zilikuwa zishakatika zimeotea, nazo zinatoka nje. Umeona, zinakuwa kama zimekatika tena. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, hivyo ni jinsi ya uoshaji. Siku nitakaporudi kwenye kipindi cha darasa la dread kama nilivyo nimekuwa nikielekeza, nitakuja kufundisha ni jinsi gani ya uoshaji wa dread. Umeona dread hapo zimeosheka vizuri na zimegawika njia, unaziona. Ni kwa sababu hii njia zimegawika ni jinsi vile nilivyokuwa naosha kwa mfumo wa kusokota, ndio maana unaona mpaka njia zinaonekana, tofauti na pale mwanzo kabla sijaosha, ndugu mtazamaji. Kwa hiyo baada ya kumaliza zoezi la uoshaji, tunafuata hatua nyingine ambayo inakuja. Baada ya hatua hii, ndugu mtazamaji, kuna hatua ambayo itafuata. Umeona nywele zetu zimesafishika, ni safi kabisa kama unavyoweza kuziona, zinang'aa, zimeshakuwa safi kabisa ndugu mtazamaji. Kwa hiyo ungana nami Gwiji la Vipaji ili uweze ukaona tena, ili uweze ukaone hatua inayofuata ndugu mtazamaji. Sasa hatua inayofuata ni hatua ya tatu ambapo ni kuroll na kubana style. Hatua inayofuata ni kuroll na kubana style ndugu mtazamaji. Hatua inayofuata ni kusokota au kuroll kama wengi ambavyo wamezoea kuita ndugu mtazamaji. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, zoezi linalofuata ni kusokota au kuroll, na katika hatua hii vitu vitakavyotumika ni mafuta ya dread, ambapo mafuta ambayo ninakwenda kutumia mimi yanaitwa Murdin Gel Wax. Kwa ukiwa na mafuta pia yale ya Olsan, mafuta mengine yote ya dread mazuri unaweza ukatumia, lakini ndugu mtazamaji, hakikisha mafuta unayotumia ni mazuri. Tofauti na mafuta mengine unaweza ukatumia yasionyeshe ubora wa kazi yako. Kwa hiyo mimi nitakwenda kutumia mafuta ya Murdin Gel Wax kama unavyoyaona kwenye mkono wangu hapa ndugu mtazamaji. Kwa hiyo tuna roll, napaka mafuta kibutu changu kama hivi, au shina langu la dread. Sasa hivi sio kibutu tena, ni shina langu la dread kama hivi napaka. Nikimaliza kupaka nachukua kitana hiki na nyoosha ndugu mtazamaji. Hivi ninavyofanya inasaidia kwamba kuna zile nywele zingine ambazo labda zilikatika ni fupi, kwa ninaponyooka nasababisha nazifanya nywele zinanyooka vizuri ndugu mtazamaji, na ili ziendelee kuwa na maendeleo mazuri ndugu mtazamaji. Zoezi hili kama unavyoona na roll ndugu mtazamaji, kama unavyoona nywele ukiroll kabisa inasokoteka vizuri na imekaa vizuri zaidi ndugu mtazamaji. Ndugu mtazamaji, nikwambie tu hii video inaonyesha kuanzia mwanzo tulikoanza mpaka tunakomaliza. Kwa hiyo usiishie kati. Twende pamoja moja kwa moja taratibu mpaka mwisho wa video hii ili uweze kuona kwamba tunachokizungumza kinawezekana, basi ujue kinawezekana. Epuka maneno ya watu wengine wanakuambia haiwezekani, dread zako zikiwa ndogo ndogo itabidi tu ukate ili uanze upya na saizi kubwa kubwa. Hapana. Nadhani kupitia hii video ndugu mtazamaji utaamini maneno yangu, maana Si maneno tu, lakini vitendo umeviona na kazi umeiona. Tumeanza jinsi tulivyounga, tumeziunga, na hapa sasa tunafikia kwenye kuloli au kuzisokota, na baada ya hapa hatua itakayofuata ni kubana style. Tutabana style gani ndugu mtazamaji? Endelea kutazama utapata kuona na endelea kufuatilia. Kama unavyoona ndugu mtazamaji, njia sasa hivi zinaonekana vizuri, mistari inaonekana vizuri, tofauti na pale mwanzo zilikuwa nywele ni kama ziko randomly, yani ziko randomly sana, ziko shagalabagala, hazina mpangilio maalum. Kuna wengine ambao wanapenda kutengeneza dread za hivyo, sio kesi, unaweza ukatengeneza, lakini sasa tunazungumzia kwa wale watu ambao either ulianza dread katika dread ambazo hazikuwa na mpangilio maalum na baadaye wewe hujazipenda, unahitaji kuweka dread size nene, umeona, basi unaweza ukafanya kama hivi ndugu mtazamaji. Na pia kuepuka, kuna wakati mwingine kuna wengine nakutana nao ndugu mtazamaji, unaweka dread nyembamba sana, mwisho wa siku inafika kipindi zinakuwa dread zako ndefu, lakini zinaanza kukatika katika. Sasa ili kuepuka matatizo kama hayo, ni vizuri hata wewe ambaye unaanza dread kwa mara ya kwanza, ukianza katika saizi ambayo si nyembamba si nene, saizi ya kati. Tofauti na wale ambao wanapenda manene sana, wale ni maanake ni hilo ni pendekezo maalum au binafsi. Lakini kwa ushauri ndugu mtazamaji, wewe ambaye unatamani kuanza dread, basi ni vizuri ukianza dread zikiwa nene kidogo au saizi ambayo itakuwa ni nzuri zaidi, ambayo ipo saizi ya kati, kwa sababu ili itakapofika kipindi dread hizi zina tabia ya kukonda. Kwa hiyo unapoendelea dread hizi zina tabia ya kukonda. Kwa hiyo ili itakapofika hatua ya kukonda bado uweze kubaki na dread zako zikiwa katika saizi nzuri kabisa ndugu mtazamaji. Jina langu naitwa Gwiji la Vipaji Mtaji Kipaji. Unaweza ukanifuatilia kwenye mitandao ya kijamii kwa mahitaji ya huduma zangu ndugu mtazamaji. Unaweza ukanifuatilia kwenye mitandao ya kijamii ambayo ni YouTube, ambayo ni Instagram ni Gwiji la Vipaji Dread Master TZ au Gwiji la Vipaji Mtaji Kipaji. Ukikutana na akaunti hizo ingia tu, ni mimi mwenyewe. Lakini pia Facebook ni Gwiji la Vipaji. Pia kuna peji kule inaitwa Jifunze Ususi na Gwiji la Vipaji. YouTube ndo kama hivi Gwiji TV ndugu mtazamaji. Hatua inayofuata ndugu mtazamaji ni kubana style. Sasa hapa mimi nimeamua kubana style moja kwa moja. Lengo ni kwamba ili nitakapomaliza niwe nimemaliza moja kwa moja kama nilivyosema kwenye trailer ndugu mtazamaji. Kwa hiyo hapa mimi nabana moja kwa moja na style ambayo nimeamua kubana siku hii ya leo ni style simple sana ambayo inaitwa criss cross dreadlock ndugu mtazamaji. Dreadlock style hii inaitwa criss cross. Watu wengi wamekuwa wakibana style hii, lakini inawezekana haujui inaitwaje hii style. Hii style inaitwa criss cross. Criss cross ndugu mtazamaji ndo jina la hii style, ambazo hizi style ni style ambazo wanapendelea sana kubana wanaume, lakini na wanawake wamekuwa wakibana, maana ni style simple ambayo haina mambo mengi ndugu mtazamaji. Kwa hiyo naendelea kubana ndugu mtazamaji. Kama unavyoona ndugu mtazamaji, endelea kufuatilia mpaka uone mwisho. Hivi vitu si uongo, ni vinawezekana ndugu mtazamaji, na uzuri kupitia kwangu Gwiji la Vipaji hapo naenda kukuonyesha hatua baada ya hatua na mpaka mteja wetu atakapokuwa amemaliza utapata kuona ndugu mtazamaji. Gwiji la Vipaji nimeamua nikuonyeshe hatua kwa hatua, wewe ambaye inawezekana kwa namna moja au nyingine ulikuwa haujui ni njia gani nzuri kwa ajili ya kuunga dread zile ambazo ni nyembamba nyembamba. Au kuna mtu mwingine unaweza kukuta una dread nyembamba nyembamba, haujui kama unaweza ukaunganisha na ukazipata dread nene kama zile ambazo unazitamani kwa wenzako. Basi nikwambie tu kwamba inawezekana ndugu mtazamaji, na kuwezekana ni kama hivi unavyoona ndugu mtazamaji, mimi nafanya na wewe unaona kwa macho yako, ni kitu ambacho kinawezekana. Ndugu mtazamaji, kwa huduma zangu kama nilivyokuambia, pia unaweza ukanitafuta kwa namba ya simu ambayo ni 0712 64 408, 0712 64 408 ndugu mtazamaji. Kwa hiyo kwa mahitaji ya kuanza dread, lakini pia kulipea dread, lakini pia kubana dread, lakini pia ndugu mtazamaji, pamoja na kuunga dread, Gwiji la Vipaji inafanya. Hata wale ambao wanahitaji kufumua dread ndugu mtazamaji, pia Gwiji la Vipaji nafumua dread. Hata zile ambazo zimekaa muda wa miaka kadhaa pia zina uwezekano wa kufumuka ndugu mtazamaji, Gwiji la Vipaji nafumua. Na ili kuweza kujifunza pia, wewe ambaye unataka kujifunza ni jinsi gani ya kufumua dread, ndugu mtazamaji, kuna linki nimekuwekea chini ya maelekezo ya video hii. Unaweza ukabonyeza hapo ikakupeleka moja kwa moja kwenye video husika ambao nafundisha jinsi gani ya kufumua dread.
Inawezekana ndugu mtazamaji unatamani kufumua dread unashindwa, basi Gwiji la Vipaji nimekuwekea mafunzo hayo chini ya video hii. Kwenye maelekezo chini ya video hii kuna linki nimekuwekea ndugu mtazamaji. Hii ni kutoe hofu wewe ambaye umetengeneza dread labda kwa miezi 6, miezi 7, mwaka mmoja na unatamani kurudi katika nywele zako natural, unashindwa. Na umejaribu kuuliza uliza, inawezekana umepokea ushauri kutoka kwa watu mbalimbali kwamba labda mpaka ukate dread hauwezi kufumua ni mpaka ukate. Basi mimi nikwambie tu maneno hayo weka pembeni. Njoo kwangu Gwiji la Vipaji, hicho kitu kinawezekana ndugu mtazamaji. Kuna uwezekano kabisa ukafumua na nywele zako zikarudi kama kawaida. Na ili kuamini haya maneno ninayokuambia ndugu mtazamaji, kama bado hauamini, basi nenda kwenye maelekezo chini ya video hii, kuna linki nimeweka, bonyeza afu angalia ni jinsi gani nilivyoweza kufumua, kwa sababu pia kila kitu kinaonekana toka mwanzo naanza kufumua mpaka mtu amebaki na nywele zake, pia kila kitu kimeonekana. Kwa hiyo unaweza ukajiridhisha ndugu mtazamaji. Haya, hatua inayoendelea ndugu mtazamaji, kama nilivyokuambia ni kubana style, na tunaendelea na tunaelekea ukingoni ndugu mtazamaji. Kama unavyoweza kuona style yetu ni simple kabisa ndugu mtazamaji, ambayo ni style simple. Na mwingine unaweza ukajiuliza kwa nini natumia huu uzi ndugu mtazamaji katika kubana hii style. Huu uzi ninaotumia ni kwamba unanipa support pia. Kuna mtu mwingine unaweza kusema kuna mtu mwingine ana dread fupi. Kwa mfano udada, dread zake ni fupi kiasi kwamba kubana kawaida ya style hii isingewezekana na ingemlazimu abaki na vidredi vyake vikiwa vifupi vinaning'inia. Na ukiangalia sasa kuna mwingine anawezekana hapendi kwa mara ya kwanza kuanza dread fupi huku zinaning'inia, hapendi, anataka abane style na nywele zake haziwezekani kubana style. Basi ndugu mtazamaji, nikwambie tu ukweli ni kwamba hapana, dread fupi zinawezekana kubanika style. Hata style simple kama hivi pia ishindikane? Hapana, kupitia kwangu Gwiji la Vipaji hakuna kinachoshindikana ndugu mtazamaji. Uzi huu ndugu mtazamaji ninaotumia unanisaidia pia kusupport, ndio maana unaona nafunga hizi nywele ninavyoziroll hivi zinabaki kwenye mzunguko wake mzuri kabisa bila kuvimba vimba ovyo kama zilivyo hizi nywele. Ina maana ningeamua kubana zenyewe kama zenyewe pia zingevimba vimba. Umeona ndugu mtazamaji, tunaelekea ukingoni. Sasa zimebaki nywele za hapa katikati ndugu mtazamaji. Sasa tunaendelea pia. Kumbuka kama bado hujasubscribe channel hii, hilo ni jambo la msingi ndugu mtazamaji. Usione kama ni tabu, kama ni shida kusubscribe. Wewe ambaye unahitaji kupata mafunzo mengi kupitia kwangu Gwiji la Vipaji, basi unapo subscribe ni jambo la msingi, inakusababisha wewe uwe wa kwanza kupata taarifa. Wewe unapata taarifa nyingi kila video ninapokuwa narusha. Kuepuka vile kwamba unaweza ukashangaa nikawa nimerusha video ukapitwa, usijue, usipate taarifa, lakini ukisubscribe unakuwa haupitwi na kila mafunzo unayokuwa nayaweka. Kama nilivyokuambia ndugu mtazamaji katika video zangu nyingi kwamba hapo Gwiji la Vipaji na kipindi kinaitwa Darasa la Dread ndugu mtazamaji, ambapo wanafundishwa mambo mengi kuhusiana na dread ndugu mtazamaji. Hii nawalenga wale wote ambao wana dread, iwe ni msusi wa dread au ni mtu ambaye unasukwa dread, ambaye umesukwa dread ndugu mtazamaji. Pia nafundisha huko vitu vingi. Kwa nini dread zinabadilika rangi? Kwa nini dread unaanza zikiwa nywele zako zikiwa nyeusi kabisa lakini baadaye zinabadilika rangi? Sababu ni nini? Huko nitafundisha. Ni mafuta gani mazuri kwa ajili ya dread zako? Nitafundisha. Ni kwa nini dread zinawasha? Ni kwa nini ukitoka kubana dread baadaye unakuta dread zinawasha sana? Pia nitakufundisha ndugu mtazamaji. Kwa hiyo ili sasa usipitwe na mafunzo haya, basi usiache kusubscribe ndugu mtazamaji. Jina langu naitwa Gwiji la Vipaji, mtaji kipaji, lakini Mungu ndiye mpaji. Lakini pia usiache kucomment. Watu wengi mmekuwa mkiangalia sana video lakini hamcomment chochote wala hamlike wala kushare, mnashindwa. Jamani, tusiwe wachoyo, kwa sababu hata mimi naweka video hizi sijawa mchoyo. Lengo ni kufanya kwamba watu wengi waweze kupata mafunzo kupitia kwangu. Hivyo basi hata nyinyi naombeni support zenu jamani, muwe mna share kwenye magrupu yenu ya WhatsApp, muwe mna share kwenye akaunti zenu za Instagram, Facebook, TikTok, kote. Lengo ni kusapotiana ili na mimi niendelee kupata watu wengi, lakini pia na nyinyi na mimi niendelee kutoa mafunzo mengi kwenu ndugu mtazamaji. Lakini pia mnapo comment pia mnanifanya hata mimi najua kwamba okay, ninachokiweka kinawasaidia watu, kuliko kuwa naweka video kumbe watu hamzipendi, watu kuna ambazo mnataka. Hata pia unaweza uka comment ni mafunzo gani ungependa Gwiji la Vipaji niyafundishe hapa. Una shida gani? Ni staili gani? Pia kwa wale ambao mnahitaji kujifunza kubana staili mbalimbali, pia unaweza ukanitumia Style kupitia namba yangu ambayo ni 0712644408, 0712644408. Lakini hapo pembeni mkono wako wa kulia hapo kuna logo yangu hiyo ambayo ni hiyo ambayo kuna sura yangu hapo. Hapo hapo pia kuna picha ipo. Kuna picha lakini pia kuna namba za simu zipo. Ndugu mtazamaji, mpaka hapo kama unavyoweza kuona nimeshamaliza ndugu mtazamaji. Umeona mteja wetu ameshakamilika, nywele hizo hapo nimeshamaliza kubana. Natumai wale wote ambao ulikuwa pamoja nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii umeweza kushuhudia mwanzo mwisho toka tumeanza mpaka tumemaliza. Kama hapo unavyoona nywele zimeshakamilika ndugu mtazamaji, hatua ya mwisho imeshakamilika ndugu mtazamaji, na mteja wetu ndo kama hivi. Mtu akiona hapa anaweza kahisi huyu dada ana dread ndefu, lakini kumbe dread zake ni fupi tu ndugu mtazamaji. Lakini yote hiyo ni technique, ni jinsi gani ya kubana ili umeona amependeza kabisa ndugu mtazamaji, nywele zake zimekaa sawa. Natumai huyu akiendelea kukuza dread zake zitabaki kwenye saizi nzuri nene kabisa ambayo yeye aliitaka ndugu mtazamaji, tofauti na pale mwanzo. Saizi zile za mwanzo zilikuwa zinamkera, alikuwa hapendi kabisa, lakini baada ya kukutana na mimi Gwiji la Vipaji tatizo lake limekwisha kabisa. Kwa hiyo inawezekana hata wewe upo pia mwingine ambaye una dread nyembamba na unatamani ziwe nene, basi unaweza ukanicheki kwa namba ya simu ya 0712644408, 0712644408. Jina langu naitwa Gwiji la Vipaji, mtaji kipaji na Mungu ndio mpaji. Tukutane wakati mwingine.
Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.